Bado wanamhitaji.
Yanga wanatamaa na kitu fulani kwenye michuano ya CAF Champions League ambacho katika hiyo project Mzize yupo.
Ni muhimu, yes.
Yani hawajajiweka kama wafanyabiashara. Unajua timu zetu hazijajiweka kama wafanyabiashara mpaka zilazimishwe kwa hela nyingi sana.
Mm. Mm.
Hivyo wanafikiria Simba walikuwa wanataka kabisa wakati ule kumuuza Chama na Miquissone. Yaani mpaka ilipokuja dau ambalo ni kubwa kweli.
Yeah.
Lakini hii dola 100,000 200,000 wasingemruhusu kwa wakati ule. Wasingewaruhusu kwa sababu walikuwa ndio wachezaji wao ambao wanawabeba kwenye CAF Champions League, wanafika robo finali kila wakati.
Mm.
So mimi nawaelewa Yanga, lakini kuna pesa ikifika hakuna mchezaji asiyeuzwa. Kuna pesa ikifika Mzize atauzwa.
Mm.
Ila kwa sasa hivi kwa hii pesa ambayo inasemwa, hata pamoja na kuwa kwenye hizi project za Yanga wanataka kusijui kufika mbali kwenye michuano ya CAF, lakini kuna pesa ikifika, Adela, unauza.
Ni ngumu.
Na hata mashabiki inabidi wakubali.
Mm. Mm.
Kwa mfano Fiston, Yanga alikuwa kwenye mipango yao, walikuwa wanajua kwa sababu ndio striker kutufikisha mbali.
Yeah.
Lakini kuna pesa ilipofika ilibidi yauzwe.
Siwe tabu.
Ya, ilibidi yauzwe. So naweza kuelewa Yanga katika situation hiyo. Lakini kwa upande mwingine hiyo pesa ikishafikiwa bado litakuwa jambo zuri sana Mzize akienda timu kubwa zaidi kwa sababu ya kuisaidia national team.
Mm. Mm.
Mzize ndo anakwenda kuchukua nafasi ya Samatta kwa umuhimu kwenye national team.
Yeah.
Tuna AFCON mwakani kama tunaweza kufuzu, na tuna asilimia nzuri za kufuzu. Tuna ambayo tunaiandaa wenyewe 2027 vile vile ambayo tutafanyia hapa 2027 sisi Waganda na Wakenya.
Mm.
Mzize ni miongoni mwa wachezaji tegemeo na atakapoenda timu ya maana na akapata nafasi, na ni mchezaji ambaye anajituma, wote tunajua atakuwa bora zaidi.
Basi. Atakuwa bora zaidi. Mm.
Sitaki kwa disrespect Yanga, lakini kuna timu ambazo wakienda nyingine huko mchezaji anakuwa bora maradufu kutokana na ligi zao vile vile.
Mm.
So hiyo ni situation ya Mzize iliposimamia. Na kwa nini timu zinamtaka zaidi? Engineer akasema wachezaji wake wengi wanatakiwa.
Mm.
Lakini kwa nini Clement? Nadhani kwa sababu ya umri.
Oh.
Hiyo ya kwanza. Lakini pili, asikudanganye mtu. Mimi Adela kila siku napingana na watu, naambia watu Mzize hatari. Unajua kuna hata watu fulani wa Yanga kama vile wanamuona Clement bado, si unamuona Baba Levo tunagombana naye kila siku hapa eh?
Mm. Bado, bado, yeah. Inaingia na kutoka, eh.
Lakini Clement ni hatari na utapata washambuliaji wachache Afrika wenye sifa kama za Clement.
Mm.
Ana nguvu, ana kasi na anafunga na anaweza kucheza pembeni vile vile kama katikati kuna mtu akacheza wide.
Mm.
Dunia na Afrika kwa sasa ina shida ya washambuliaji. Kwa nini Clement ametakiwa kuliko wachezaji wengine?
Mm.
Kwa nini ametakiwa Clement na sio Pacome?
Yeah, kuna gap hilo lina. Mm.
Kwa sababu unaweza ukapata Pacome kwenye hizi timu za Waarabu, lakini ni striker jeusi refu, lina nguvu, lina mwendo, linafunga kama Clement wachache.
Mm.
Kwa nini tunajidharau?
Mm.
Nilivyomuona Mayele yule msimu kwa top scorer kule Confederation nikajua habaki. Watu wana shida ya washambuliaji.
Yeah.
So unaona Simba walivyo struggle.
Mm.
Unaona Simba walivyo struggle kwa muda mrefu baada ya Boko, Kagere na Mugalu ku viwango vyao kuna nini pale.
Mm.
Wame struggle mpaka leo wamekuja Ateba.
Alafu uje umwachie Mzize.
Wamechukua mshambuliaji Januari, wamemwacha sasa hivi. Yanga wenyewe walivyoondoka Fiston wakati Clement bado hajakoma, kaja Konkon, kaja Gwede, wanaona bado wanaona something is missing.
Mm. Chale wote wamechemka, yes.
Ndio maana wamelipa hela nyingi kumpata Dube kwa kadri walivyoweza ili mradi wampate Dube.
Mm. Mm.
Kuna shida sana. Ukimwona Clement kama vile alivyokuwa anacheza, anawakimbiza Kaizer, anakimbiza watu huko. Yaani anajitengenezea soko kubwa sana.
Mm. Mm.
Ameshajitengenezea soko kubwa sana. Nadhani maisha yake yatakuwa mazuri kutoka kwenye boda boda hadi kuendesha range. I'm telling you.
Maisha yatabiriki, ni kujituma tu.
Ana muda mrefu ataendesha range akiwa ametokea majuzi alikuwa anaendesha boda boda huko Iringa.
Mm. Mm.